Mbunge, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Rear Admiral Michael Mumanga, CMD, nimetumia lugha fupi. Brigedia Jenerali Mwanziva, mwakilishi wa CMS toka makao makuu ya jeshi, makamanda vikosi mliopo, kaimu mkuu wa shule, maofisa wakuu, maofisa wadogo, Askari watumishi wa umma, labda itoshe tu kusema kwamba itifaki imezingatiwa kwa yule ambaye sijamwadresi, lakini wote natambua uwepo wenu, bila kumsahau kabisa kabisa mtunza nidhamu wetu wa kamandi. Habari za mchana ya Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kazi yangu hapa ni ndogo sana, nilikuwa nimeomba tu nije hapa nikukaribisha, lakini naomba kwa kibali chako unipe na mimi sekunde kama sio dakika chache, basi na mimi nichomekee mawili matatu hapo, maana ukipata kanafasi kidogo unaweka pale. Kwanza kabla ya hapo, naomba nitumie nafasi hii pia Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kutoa shukrani za dhati kabisa kwako kwa kutenga muda wako. Ratiba yako tunafahamu jinsi ilivyokuwa ngumu, lakini umetenga ratiba kaona upo umuhimu wa kuja kututembelea, kuitembelea makao makuu ya kamandi ya jeshi la wanamaji. Hii ni makao makuu tu mheshimiwa, lakini bado kuna vikosi sehemu mbalimbali, viteule mikoani na sehemu mbalimbali. Pamoja na kushukuru, lakini na kuomba pia usituchoke. Sehemu mbalimbali unapoenda Bukoba, Mwanza, kuna viteule vya kutosha pia kule. Wewe ni muda wote tu ukijisikia kutembelea kule basi, lakini tunashukuru zaidi kwa sababu kwenye kamandi umekwisha maliza. Lingine naomba kukupongeza kwa niaba ya wanakamandi kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kuwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa niaba yangu binafsi na wanakamandi tunakupongeza sana sana kwa kuaminiwa Mheshimiwa Rais kuja kutuongoza katika wizara hii muhimu kabisa. Hongera sana. Baada ya hapo, labda nisiwe msemaji sana, nisichukue nafasi ya kwako.
Ramson Mwaisaka, mkuu wa kamandi ya jeshi la wanamaji, Rear Admiral Michael Manga, Brigedia Jenerali Mwanziva, mwakilishi wa mkuu wa tiba, maafisa wakuu, maafisa wadogo, RSM wa kamandi, maafisa wateule, senior NCOs, junior NCOs, askari mliopo, watumishi mliopo, mabibi na mabwana, niseme itifaki imezingatiwa. Ni wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amiri Jeshi Mkuu oye! Navy Command oye! Kwanza kabisa, Navy Command, majenerali mliopo, na kama itifaki nilivyoitaja, kwanza kabisa nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa ya kuiona siku ya leo, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote yanayotujalia. Na mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa ya kusimama mbele yenu pamoja na ujumbe nilioambatana nao kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa fursa ya kufika mahali hapa kwenye makao makuu ya Navy Command. Namshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha hapa salama na tumewakuta mko salama mkiendelea na majukumu yenu kwa ufasaha na weledi mkubwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kukushukuru sana Navy Commander pamoja na timu yako, maafisa na maaskari wote kwa mapokezi mazuri leo asubuhi nilipowasili pamoja na ujumbe nilioambatana nao. Nikushukuru Navy Commander kwa namna ambavyo umeratibu Ziara yangu ya kutembelea kamandi hii muhimu sana. Nikushukuru sana kwa namna ambavyo umesimamia vyema ratiba mpaka tunapoelekea kwenye kuhitimisha ratiba hii. Nakushukuru sana Navy Commander, na naomba mpigie makofi ya pongezi. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuja kuwasalimia, kuja kufahamiana, kuja kufanya kazi nanyi toka Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan toka ameniteua, nilikuwa sijapata fursa ya kuja kutembelea Navy Command. Mbele yenu niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu kwa kuendelea kuniamini na kwa kuniteua ili niweze kumsaidia katika majukumu ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mbele yenu namshukuru sana mpendwa wetu Amiri Jeshi Mkuu. Kama nilivyosema, ziara yangu ya leo ni ya kawaida yenye malengo ya kunijengea uelewa ili niweze kumsaidia Amiri Jeshi Mkuu vyema kama daraja lake la kuhakikisha majeshi yetu kamandi zote zikiongozwa na CDF zinaendelea kutimiza majukumu yake, ambayo ukiangalia wimbo mzuri wa jeshi ambao mnauimba vyema, majukumu yale mmeyataja vizuri, na mimi jukumu langu ni kiunganishi kwa yale maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu na kwa majukumu ambayo majeshi yetu mnaendelea kuyasimamia vizuri na kwa weledi mkubwa. Jukumu la Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa ni kuendelea kuwa daraja nikimsaidia Amiri Jeshi Mkuu katika kuhudumia majeshi yetu yaweze kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo hata mimi nina jukumu la kuhakikisha kamandi zote ninazitembelea, ninajua kazi ambazo mnazifanya, na katika majukumu ya kutimiza wajibu wenu mnapungukiwa na nini, ili niendelee kuwa kiungo na kuhakikisha vipaumbele vyenu kwenye mchakato mzima wa kibajeti wa serikali kwa mujibu wa katiba, basi vile vipaumbele vya majeshi yetu tunaendelea kuwa kisemeo chenu. Kwa hiyo ni muhimu sana kwangu mimi kujenga uelewa ya kutembelea kamandi zote na kujua katika kutekeleza majukumu yenu, kazi ambazo mnazifanya ni wapi mnapungukiwa, ili tuweze kuendelea kuwa kisemeo chenu. Kwa hiyo ninashukuru kwa uelewa ambao nimeupata katika ziara hii, nini na mnapungukiwa nini. Na katika hili kwa kweli ziara yangu imekuwa na mafanikio makubwa. Nimepata kuangalia masuala ya utawala yanavyosimamiwa, lakini nimepata fursa ya kwenda kutembelea kikosi 701 na kuangalia majukumu ambayo mnayafanya, mnapungukiwa wapi. Changamoto tumezichukua, tunaenda kukaa wizara Ngome na kuangalia katika vipaumbele vya mwaka huu wa fedha, basi tuendelee kuwasemea, na pamoja na kwamba budget siku zote huwa mahitaji ni makubwa kuliko kile kinachopatikana, na ndio maana kukawa kuna field ya economics. Mimi ni mchumi by profession, na taaluma ya uchumi imekuwepo kwa sababu wanasema demand huwa ni kubwa kuliko rasilimali zilizopo. Sasa ili kuweza kutumia rasilimali zilizopo kupata kingi, yani upande wa mahitaji, kuoptimize kale kadogo kaweze kukidhi mahitaji mengi, ndipo ikavumbuliwa taaluma ya uchumi kwamba Economics, it's about maximizing the small resources you have upate greater satisfaction ya mahitaji makubwa. Lakini ni wathibitishie majukumu ya majeshi yetu, serikali itaendelea kufanya kila aina ya jitihada kuhakikisha chochote kinachopatikana kwenye vile vipaumbele ambavyo mnakuwa mmetupatia tunaendelea kuvitekeleza. Kwenye upande wa Navy Command, katika taarifa ambazo nimepata leo, nilikuwa naongea na majenerali pamoja na timu nzima ambayo nilikuwa nayo kwenye ziara. Ukiangalia square kilomita ambazo mnazilinda na ukaziweka kwenye ramani ya Tanzania, takriban eneo lote la Tanzania kama tungekuwa tunasema ni ramani ya eneo la maji, ni karibia na eneo ambalo mna jukumu la kuhakikisha mipaka yetu inakuwa salama. Ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo Navy Command ni kamandi ya muhimu yenye kusimamia majukumu mazito, na niwahakikishie maafisa pamoja na maaskari tutaendelea kufanya kila inalowezekana kutatua changamoto ambazo mmenitajia. Kama nilivyosema, nimeangalia kikosi 701 pungufu yaliyopo, kaenda upande wa kikosi kinachodili na mambo ya mechanics, tukaangalia majukumu ambayo mnayafanya na mapungufu yaliyopo. Lakini vile vile nikaenda kwenye shule ya kijeshi ya baharia, tukaangalia jitihada nzuri ambazo zinaendelea na changamoto zilizopo na mambo mengine mengi. Kwa hiyo niwathibitishie, baada ya ziara yangu tutakaa na CDF pamoja na wizara ya watumishi tuangalie rasilimali zinapokuja, basi tuendelee kufanya kila aina ya jitihada kuhakikisha changamoto ambazo mmenitajia tunaendelea kuzitekeleza. Wote tunatambua kuwa pamoja na majukumu mengine yanayotekelezwa na kamandi hii, jukumu la msingi kabisa ni ulinzi wa mipaka yetu, hasa kwa adui anayetokea majini, hii ikijumuisha bahari na maziwa. Jukumu hili mmelitekeleza kwa weledi na uzalendo mkubwa, naomba niwapongeze. Majukumu mengine ni ulinzi wa rasilimali zilizopo baharini kwa maana ya uchumi wa bluu, kudhibiti uharamia wa baharini kwa maana ya pirates, biashara haramu ya dawa za kulevya, biashara haramu ya binadamu na uvuvi haramu. Itoshe kutaja hayo machache. Mkuu wa kamandi, maafisa na askari, ni dhamira ya serikali kuona vyombo vyetu vya ulinzi vinatekeleza majukumu yake kwa ufanisi bila ya vikwazo vyovyote, kwani pasipo na amani na utulivu maendeleo hayawezi kupatikana. Natambua mnazo changamoto mbalimbali kama nilivyotaja. Nipende kuwahakikishia kuwa licha ya kuwa hii ni mara yangu ya kwanza kuonana nanyi, lakini mtakumbuka kuwa mtangulizi wangu Mheshimiwa Waziri Dr. Stergomena Tax alikwisha fika hapa na kwamba changamoto mlizowasilisha kwake zipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji, na mimi nimekuja kujionea. Kwa tutaendelea kutekeleza zile changamoto ambazo mnakabiliana nazo. Kuthibitisha dhamira hiyo njema ya serikali, mtakumbuka mlikuwa na changamoto ya magati ya kuegeshea meli. Ninyi ni mashahidi kwamba serikali inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeshatoa fedha kugharamia ujenzi huo. Ni jukumu la kamandi sasa kusimamia matumizi mazuri ya fedha hizo ili kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizo. Mkuu Wa kamandi, maafisa na askari, kabla sijahitimisha nishukuru sana tena, lakini kipekee nishukuru zoezi ambalo tumelishuhudia lililoendeshwa na Marine Special Force kuonyesha namna ambavyo mko tayari kukabiliana na adui pale ambapo inahitajika. Hongereni sana kwa weledi mkubwa mliotuonyesha. Mwisho, nipende kuwapongeza tena kwa mapokezi mazuri. Niwapongeze pia kwa mambo mazuri ya kiutendaji niliyoshuhudia wakati mkinitembeza katika maeneo mbalimbali. Nawashukuru kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkinipa tangu nilipoteuliwa kushika wadhifa huu. Naamini na mimi niwahakikishie kuwa milango yote ya ofisi za wizara ikiwemo ya kwangu ipo wazi wakati wote endapo kutakuwa na jambo lolote linalohitaji kufika kwangu.